Ya jamii kwa mara ya pili mfululizo. Kwanza sio mipango yenu ilikuwa vipi mpaka mkaweza kufanikiwa?
Ni kwamba mipango yetu, kilichofanya tufanikiwe ni kwa sababu hatukuwadharau wenzetu. Ukiangalia wana timu nzuri sana, kwa hiyo ukishaona mwenzako ana timu nzuri sana inabidi ujiandae mara mbili yake. Tuliweza kuangalia kwenye mchezo wao wa kirafiki ule wa kimataifa ambao walishinda, tuliweza kuona vizuri, tukajua weakness zao, basi na kocha akawatumia vyema. Mwisho wa siku leo tumepata ushindi.
Ufunguzi wa ligi tayari umekamilika hapa kwa mchezo wa Ngao ya Jamii. Mikakati ambayo mnakuja nayo kwa ajili ya ligi kuu sasa, lakini pia michuano ya kimataifa ambayo inaanza Septemba.
Of course tumeshajiandaa kwa maana ya kujiandaa kwa ajili ya ligi, na timu kesho itasafiri itaenda Arusha kwa ajili ya mchezo wa wafunguzi. Baada ya hapo itarudi kucheza game inayofuata, lakini hayo yote ni kwamba maandalizi tunayofanya ni kwa ajili ya ligi na kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo timu iko vizuri sana. Jamani, leo sitaki kuongea sana na furaha sana, sina cha kuongea. Asanteni sana.
Sio kidogo, kuna mchezaji ambaye hakutambulishwa siku ya Yanga Day. Alikuwa anaumwa na taarifa zilisema kwamba mna mazungumzo naye. Vipi hili kwake limeishaje?
Mchezaji gani?
Yacouba Songne.
Yacouba Songne. Yacouba Songne iko big trick kwa sababu yeye aliumia, ana majeraha muda mrefu. Ila ambacho tumekifanya sisi kama Yanga ni kwa sababu mkataba wake kwa sababu umeisha, imebidi tubaki naye tumfanyishe mazoezi, tumtibu mpaka pale atakapopona. Lakini ataendelea kufanya kazi na sisi, tutaendelea kumtibu mpaka pale atakapokuwa fit 100%.
Unachoweza kuambia wana Yanga?
Asante.
Ni kwamba nawashukuru sana kwa kujitokeza leo kuisupport timu yao, wazidi kufanya hivyo kwa kila game inayokuja. Tuwaambie kwamba vision yetu kubwa msimu huu ni kushinda makombe yote ambayo tulishinda msimu uliopita. Asanteni sana jamani.
Hongera sana.
Asanteni sana jamani.